Countdown, where we're counting down beginning today, 365 days to the next general election. Remember, this is we are broadcasting live on both TV47 and Radio 47, so you can tune into either. For now, let's get some updates from our viewers outside Nairobi. Let's get an update from our reporter in Mombasa. This is what they have to say about what we're discussing here.
Thank you so much. I'm coming to you live from Mombasa CBD, and there I'll be engaging residents of Mombasa just about their expectations. The countdown is 365 days to the next general elections. What are their expectations and what are they looking forward as we near the election nearing period, or rather the elections. Start just by your name, tuambie unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Charles Mgenyi na mimi ni mkazi wa Mombasa. Naam.
Kulingana na wewe, ni nini haswa kifanywe ili uhisi kwamba uchaguzi uwe wa huru na uwe wa haki?
Kwanza ningependa kusema kuwa tuko na takriban mwaka mmoja kwenda uchaguzi 2027, na Wakenya kuwa na imani na uchaguzi ujao ni lazima kuwa yale tunaita taasisi ama institution ambazo zimetengenezwa kushughulikia mambo ya uchaguzi, security apparatus, lazima zifanye kazi zinavyostahili. Kama ni IEBC ifanye kazi yake inavyostahili, kama ni askari polisi wafanye kazi yao inavyostahili. So for Kenyans to have faith ama kuwa na imani na hizi taasisi, lazima kila ambaye anafaa kufanya shughuli ile afanye kazi yake inavyostahili, kwa sababu currently right now we are having a scenario whereby unakuta zile taasisi ambazo zilitengenezwa zisaidie mwananchi zinatumiwa kusettle political wars. Askari wanatumiwa kusettle political wars. Judiciary inatumiwa kusettle political wars. So for us to have faith with next year's election, IEBC should do what's supposed to be done. Judiciary to do what's supposed to do. The police should do what's supposed to do. Kila mtu afanye kazi yake in accordance to the constitution ama in accordance to the law of this country.
Kulingana na maoni yako, je, Wakenya wana imani na IEBC?
Kwa hivi sasa kama kuna shirika na hii ni maoni yangu kivyangu, bado watu wana ile atiati, bado watu hawaamini kama Kenya kunaweza kuwa na uchaguzi wa haki. People still do not believe that IEBC can hold credible election in this country. So it's up to the current leadership ya IEBC kutupatia ile imani, kutupatia ile hope kuwa they can, as a country we can hold credible election. So it's up to IEBC kufanya hivi inavyostahili.
Asante sana. Vile vile tusikie maoni ya mwingine ambaye ni mwanasheria na vile vile mkazi wa Mombasa. Anza tu kwa jina.
Kwa jina anaitwa Lawrence Obonyo, ni wakili, nafanya kazi hapa Mombasa. Naam.
Wakili, kumekuwa na visa watu wanakuwa wanaenda mahakamani baada ya uchaguzi, wanasema kwamba hujakuwa huru na haki. Labda kulingana na wewe, mwanya uko wapi na nini kifanyike ili uchaguzi wa huru na haki uweze kushuhudiwa nchini?
Kusema ukweli, kumekuwa na shida za uchaguzi kila wakati, kuna tetesi kila wakati, watu wakilielia kuhusiana na mambo ya uchaguzi, lakini yote inatokana na ile tume ambayo iko hapo kuhakikisha uchaguzi uko sawa. Hawajafanya mikakati, hawajafanya mipango kuhakikisha ya kuwa uchaguzi unafanyika kwa njia ya huru na haki. Na katika kufanya mipango hiyo lazima iwe kabla ya uchaguzi, wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi. Hivyo basi kwa kiwango kingi tunawalumbikizia wao lawama kwa kutofanya vitu kwa njia sawa. Wangetaka vitu vifanyike vikiwa sawa. Unaona ule usawa ambao uko katika sheria, wafuate sheria. Sheria tunazo, wanafaa kuzifuata sheria kuhakikisha watu ambao wanakiuka kanuni na ratiba ambazo zimewekwa wanachukuliwa hatua. Kwa sasa kuna vitu vingi ambavyo vimefanyika ambavyo watu hawatilii mkazo, ambao hawaangalii sheria ambayo iliyoko. Kunao sheria ambayo inaangalia mambo ya uchaguzi kabla ya uchaguzi, wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi. Kwa sasa tunaona ni kama kuna watu viwango viwili, kuna watu wana matamshi mabaya, kuna watu ambao wana mambo ya uchochezi, lakini tume haiwachukulii hatua. Itakapofika wakati wa kupiga kura wataendelea visawasawa. Hivyo basi watu watafikiria hiyo ndio mwenendo, huo ndio njia, hiyo ndio njia ya kufanyia vitu zote.
Labda swali la mwisho niulize kwamba kumekuwa na visa vya wahuni kutumika katika mikutano ya kisiasa. Labda kulingana na wewe na mahali unapoketi, labda vyombo husika ama watu ambao wanahusika na kukabili wamekabili ipasavyo visa hivyo?
Shida ni kubwa sana. Hawa wahuni, watu wengi wanasema kwa kiwango kingi sana ya kuwa wahuni wasiposhughulikiwa inaonekana ni kama wahuni wamelipwa ama wanafanyia vitengo fulani vya serikali kazi. Ni vipi inaonekana kuwa wahuni wanaonekana nyuso zao kila mahali, wanashikwa katika kanda za CCTV lakini hawashikwi? Hivyo basi shida iko hapo hapo ya kuwa vitengo vya usalama, wale ambao wana wajibu wa kufanya mambo kama hayo hawawajibiki. Hivyo basi uhuni unaongezeka, shida inaongezeka na hali inakuwa mbovu.
Asante sana.
Nashukuru.
Na asante sana mwenzangu, haya ni maoni ya wakaazi kutoka kaunti hii ya Mombasa. Kwa hiyo tusubiri na tutumai kwamba wadau husika wataweza kuwajibika ili kuhakikisha kwamba uchaguzi utakuwa wa huru na haki, na kila atakayeshiriki atahisi kutendewa haki katika hatua zote za shughuli hiyo muhimu. Kutoka hapa kaunti ya Mombasa, mimi ni Quinto Wafula, naregesha kwako studio.
Engage the audience here in studio. Martin Githinji is on standby on the other side with the numbers. Martin, how are the numbers looking like?
Thank you very much, Fred. IEBC held mass voter registration for new voters this year. And there was an expectation, kulikuwa na kale ka hope that hizo numbers zita grow, ziende, zimeendaga. Kuna mahali imefika, but there shall be two more mass voter registrations call outs by IEBC this year and one last one next year. We just hope that more will come. But so far, these are the numbers as at July of 2026. This is the cumulative number of voters. Nairobi County has the most number of voters with 2.7 million.